Halidi Mbonde akapigwa na butwaa. Hakujua nini kinaendelea pale kati ya Hawa the Boss na Beka John Cena. Akawatazama kwa sekunde kadhaa wakiwa wamekumbatiana kwa nguvu, akauliza akiwa pembeni yao, kwani mnajuana? Macho yake akawa anawapepesea usoni kwa zamu. Nyie, kwani mnajuana? Akawa anatabasamu. Hakuna alidiriki kumjibu, kwani hisia zao kila mmoja pale zilionekana kuzama mbali zaidi. Siamini macho yangu bi. Hivi ni wewe kweli au kivuli chako? Hawa alimuuliza John Cena huku vitone vya machozi ya furaha vikikaribia kuharibu uwanja wake wa kope. Ndo mimi Hawa, wala hauko ndotoni. John Cena akamjibu Hawa huku uso wake ukipambwa na tabasamu dhaifu lililosheheni machungu ya wazi kabisa. Akamuuliza, vipi maisha lakini? Maisha safi tu. Unajua nimekutafuta sana hadi kakata tamaa ya kukuona tena maishani mwangu. Pole Hawa, tena pole kwa kweli. Bado John Cena alichanua litabasamu lake la machungu. Asante bi. Naomba basi tutafute sehemu tutulie, tupate lunch na tuongee zaidi. Akapendekeza Hawa, lakini kabla John Cena hajasema chochote, Halidi Mbonde akadakia na kuwaambia, twendeni tu nyumbani jamani. Nyie si familia bwana. Hakukuwa na mjadala juu ya pendekezo hilo la Halidi Mbonde. Wote walikubali kwa pamoja, wakaingia garini na kuondoka. Njiani hakukuwa na stori zaidi, ila Halidi alivyoona ule mkao wa bosi wake na John Cena akajua moja kwa moja kwamba wale walikuwa ni wapenzi waliopotezana kwa muda mrefu. Maana walimwacha peke yake siti ya mbele na wao wakaenda kukaa nyuma kabisa wakiwa wamesogeleana bila kuachiana nafasi. Kupitia kioo chake cha ndani cha driving mirror, Halidi Mbonde aliweza kuona wazi wazi yaliokuwa yakiendelea siti ya nyuma. Mapenzi mubashara yasiyo na kificho yalikuwa yakimiminwa live bila chenga na Hawa the Boss kwa John Cena. Minong'ono nayo ikashika hatamu huku cheko la mahaba likimtoka mtoto wa kike kila baada ya sekunde kadhaa kama anaitekenywa na mashine. Walipofika Chamazi nyumbani kwa Hawa the Boss, geti lilifunguliwa na dada wa kazi wakapita ndani, ambapo familia ya Hawa the Boss ambayo ni watoto wake wawili na huyo dada wa kazi walimlaki mama yao kwa shangwe, utasema alikuwa amekufa. Walikuwa na haki ya kusherehekea kumuona tena mama yao, maana walishakula Krismasi 5 bila ya yeye. Wakati Hawa anaondoka huko ughaibuni, mtoto wake wa mwisho alikuwa ndio kwanza ana miaka 2.5. Lakini sasa mtoto huyo alimkuta anaingia darasa la 3 kwenye shule ya Maboga Academy aliyoagizwa apelekwe. Kwa upande wa Hawa mwenyewe, furaha kwake ilionekana kuwa mara mbili, ambapo kwanza alifurahia kuungana upya na watoto wake, lakini pili alikuwa na furaha ya kukutana na Beka John Cena. Basi baada ya salamu, utambulisho ukaanza wakiwa sebuleni. Hawa alimueleza John Cena kuwa ile ndiyo familia yake ambayo ni watoto wawili, Hajrat na Ozil, Lecho ambaye ni dada wa kazi na dereva Halidi Mbonde. Wanangu Ozil na Hajrat, Hawa akawaambia wanawe aliokuwa akawakumbatia mapajani. Huyu anaitwa Anko Baraka. Haya sasa nendeni jikoni na dada mkaandae chakula tuje kula naye pamoja mgeni wetu. Ozil, Hajrat na dada wa kazi wakaondoka zao jikoni, ambako huku nyuma baada ya kubaki peke yao John Cena, Halidi Mbonde na Hawa, Hawa akaanza kumchana Halidi Mbonde. Alimwambia kuwa John Cena ni classmate wake waliosoma darasa moja katika shule ya sekondari ya Vikindu iliyopo Kisemvule Mpera, ambapo kishule shule walitokea kupendana kupita kiasi. Mapenzi yao yaliposhamili yakakosa kificho kwa wanafunzi wenzao mpaka kwa walimu, ambapo walipobainika kwa ushahidi wa wazi waliitwa ofisini kwa mkuu wa shule wakapewa onyo kali. Hata hivyo haikusaidia, kwani ndio kwanza ilikuwa kama waliochochewa utambi. John Cena wakati huo akiitwa Baraka Abdalla ndiye alionekana kuathirika zaidi kimasomo kufuatia penzi hili, ambapo hata kiwango chake darasani kilionekana kuporomoka kwa kasi siku hadi siku. Wakaonywa tena na tena na adhabu juu, lakini bado haikuwa dawa. Mambo yalipozidi zaidi, kwa kuhofia kuambukiza wengine tabia mbaya shuleni, uongozi wa shule uliwaita wazazi wao na kuwataka wahamishe mara moja. Basi Hawa akapelekwa Ndambi Forest School Mbeya na John Cena akaenda kutupwa Kilimanjaro kwenye shule ya Super Mountain.
Hiyo ni wakiwa kidato cha tatu, mwanzoni mwa muhula wa pili wa masomo, ambapo wiki mbili tu baadaye walimu wa Super Mountain walikuja kumfuma Hawa bwenini kwa wanaume kwenye kitanda cha Baraka Abdalla John Cena. Kilichofuata hapo, Hawa alizoea kikuda kama muhaini mpaka kituo kikuu cha polisi Moshi na kuhifadhiwa selo hadi wazazi wake walipokuja kumchukua, na kwa vile walikuwa na chambi ya kutosha, safari hii wakampeleka nje ya nchi Uganda, kwenye shule ya masista iliyoko pembeni kidogo mwa jiji la Kampala, ambayo ulinzi wake kwa wanafunzi ni zaidi ya ule wa rais katika ikulu ya Marekani. Hapa sasa Hawa alisoma akamaliza bila ya kuwa na mawasiliano na bwana wake. Akiwa jijini Dar es Salaam miezi takriban 6 tu baada ya kurejea masomoni, akakutana na mzee wa Kihehe aliyekulia pwani ya Wandengereko, Sheikh Omar Yusuf mwenye utajiri usio na idadi. Akamuoa kwa sharti la kumpa robo nzima ya mali zake. Wakaanza maisha ya ndoa akiwa mke wa pili kwenye ndoa ya Matala. Miaka mitatu baadaye, Sheikh Omar alifariki kwa presha ya kupanda na kumwacha Hawa akiwa mjane mwenye mtoto mmoja wa kike na mimba ya miezi 7. Mgao wa mali ulipopita baada ya 40 ya msiba, Hawa akaambulia jumba kubwa la kifahari sana hapo Mbagala Chamazi, shamba la minazi lenye ukubwa wa heka 16 Kisiju Pwani, kiwanda cha fenicha za mbao, magari mawili ya kutembelea pamoja na pesa taslim shilingi milioni 400. Kuanzia hapo tena, baada ya msiba huo mzito wa marehemu mumewe, Hawa hakuhitaji mwanaume, aliamua sasa kujiweka bize na pesa tu akizitafuta kwa jasho na kutumia atakavyo. Ila moyoni mwake kivuli cha taswira ya John Cena kilimjaa top, akamwaza mno na kutamani siku moja itokee kama ndoto, Mwenyezi Mungu awakutanishe tena. Khalid Mbonde sasa akawa kishaelewa John Cena ni nani na ni nani kwa Hawa the Boss. Karibu bro, akamwambia, jisikie uko home. Alafu umeona kama nilivyokuambia kule hospitali, tumeshakuwa ndugu sasa, kwa hiyo usiwe na shaka, karibu sana. John Cena akatabasamu naye akasema asante. Akataka na yeye kuelezea historia yake tangu alipoachana kule shule, lakini Hawa akamzuia akamwambia, utansimulia mimi peke yangu bebi, tukiwa chumbani. Chakula kililetwa mezani, wakala kama familia, kisha Khalid Mbonde akaondoka zake matembezini, watoto wakabaki sebuleni wakitazama tamthilia ya Kikorea kwenye runinga wakiwa na dada wa kazi. Wakati Hawa alivuta John Cena chumbani huku akimwambia, nina hamu sana na wewe, leo utanikoma. Walivyojifungia humo chumbani, walijikumbushia yote ambayo waliyafanyaga enzi zile za shule, na kwa hakika walienjoy mno. Baada ya raha za hapa na pale, wakazama usingizini kidogo, ambapo walipoamka John Cena alimwambia Hawa, mpenzi wangu, hujue nimekutana na changamoto nyingi sana tangu nimalize shule. Nina mtoto mmoja wa kike aitwaye Sofia ambaye nimempeleka kijijini kwa mama yangu kutokana na ugumu wa maisha ninayoishi. Nilipitia VETA nikachukua leseni ya udereva ambayo hata hivyo ni kama tu haijanisaidia kitu. Na kwenye mahusiano nimekuwa ni mtu wa kuteseka, kukataliwa na kuachwa bila sababu ya msingi. Usijali, Hawa akamkatisha na kumbusu. Yote yamekwisha sasa. Na hapa kumaliza maisha yangu yote kwako. Nitakupenda, nitakujali na kukuheshimu mara 100 yalivyokuwa kule shule. Maana bado una nafasi kubwa sana rohoni mwangu. Kabla Hawa hajamaliza sentensi yake, akasikia hodi ya kishindo ikibishwa mlangoni. Mwenyewe alishajua ni kitu gani kinataka kuendelea. Haraka haraka, huku macho akiwa amemtoka kwa wasiwasi na woga wa kupoteza uhai wake pamoja na mpenzi wake kwa risasi, akamwambia John Cena kwa sauti ya mnong'ono, jifiche, jifiche haraka. John Cena akiwa kaduaa alijikuta anatupwa chini na kusukumwa uvunguni mwa kitanda.